Doha nchini Qatar ilifanyika tukio kubwa la uchezeshwaji wa draw ya klabu bingwa katika hatua ya robo finali pamoja na kombe la shirikisho.
Wakati mwingine ukitaka kuwa mkubwa lazima upitie kwenye sehemu ambazo utakutana na wakubwa pia ili wakutengeneze upate ukubwa huo.
Ni kubwa za wakubwa.
Yeah.
Unaiona labda Simba ikipenya katika hatua ya fainali au ni mapema sana?
Wanasema hata dhahabu pia hupitia kwenye mateso ya kung'arishwa ya nini na nini, lakini mwisho wa siku inatoka ikiwa nzuri.
Kuna kauli ambayo imetoka katika uongozi wa Al Hilal kwamba hamna mchezaji au kocha yote kufanya interview na vyombo vya habari mara baada ya draw kutangazwa.
Of course, unajua wenzetu wana nidhamu kubwa sana, wanafahamu nini madhara ya vyombo vya habari.
Kwa klabu ya Barcelona Lamine Yamal. Kuna interview kafanyiwa pale na miongoni mwa vyombo vya habari kutokea kule nchini Hispania kwamba yeye anatamani kwamba angezaliwa upya, alikuwa anatamani kuwa kama Neymar Jr.
Ukiondoa Lionel Messi, ukiondoa Cristiano Ronaldo ambao walikuwa ni role models wa vijana wengi kwenye mpira duniani. Neymar pia alikuwa na kadunia kake alijitengea.
Naam, ni siku nyingine tulivu popote ulipo ewe mwana michezo, karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV. Tunajadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote za kimichezo ambazo zimechomoza au zimejiri kutokea sehemu mbalimbali duniani kote. Kubwa zaidi tuna habari kuhusiana na draw ambayo imechezeshwa jana pale Doha nchini Qatar ya kombe la shirikisho katika hatua robo finali pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tutaangazia zaidi kumgusia Simba ambaye ndio mwakilishi sasa hivi katika michuano ya kimataifa, kapangiwa na nani, lakini pia tutagusia tactical na pia takwimu kuhusiana na hizi timu namna ambavyo zinaenda kukutana. Lakini huko pia barani Ulaya tutagusia kauli ya nyota klabu ya Barcelona Lamine Yamal mara baada ya kusema kwamba yeye anatamani angezaliwa upya basi angezaliwa kama Neymar Jr. Lakini pia yeye kuna kitu kingine kakigusia. Kaa hapo hapo kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukupa hichi ambacho tutakizungumza kwa siku hii leo. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kepo Benedicto ambaye yeye atahakikisha kwamba kila ambacho tutakijadili atakupa uchambuzi tactical. Karibu sana. Sasa tuanze rasmi uchakataji wa taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri katika Sports Recap kwa siku hii leo. Kubwa zaidi tukianza na taarifa ambayo imetikisa vyombo vya habari kwelikweli, ambapo kwa siku ya jana pale Doha nchini Qatar ilifanyika tukio kubwa la uchezeshwaji wa draw ya klabu bingwa katika hatua ya robo finali pamoja na kombe la shirikisho. Lakini tuko hapa kujadili namna ambavyo, kwa sababu kwa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club ambaye yeye yuko katika kombe la shirikisho. Tuangazie namna ambavyo draw imechezeshwa. Tumeona Simba amepangiwa mpinzani wake ambaye ni Al Masry ya nchini Egypt. Tuijadili kundi la Simba lakini pia na mbada na mustakabali mzima wa klabu ya Simba.
Yeah, of course nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafuatilia wakati draw inachezeshwa. Yes, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeni surprise sana ni baadhi ya watu kupewa, yani baadhi ya timu kupangiwa na timu zingine. Na wakati mwingine nilikuwa namuonea mtu huruma kama Stellenbosch jinsi walivyo. Unapangiwa klabu kama Zamalek ambao wao kwenye michuano hii amekuwa na rekodi kubwa.
Mtu kama Zamalek.
Yeye ndo ambaye ni leading team ambaye ana makombe mengi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Stellenbosch wao ndo msimu wao wa kwanza kabisa wanakwenda kucheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka kuwa mkubwa lazima upitie kwenye sehemu ambazo utakutana na wakubwa pia ili wakutengeneze upate ukubwa huo.
Ni kubwa za wakubwa.
Yeah. Miongoni mwa kitu ambacho kwanza kabla ya draw nilifuatilia mahojiano ya nahodha wa klabu ya Simba kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala. Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni namna ambavyo wao hawahofii kukutana na timu yoyote kama Simba, lakini pia wao wana mentality iliyopo, wanaamini hao wapinzani waliopo wengine pengine wanahofia zaidi kukutana na Simba. Of course nilipenda statement kwa sababu Simba ameshacheza hii michuano katika misimu kadhaa na miaka mingi wamekuwa wakiishia kwenye hatua robo finali. Kwa sasa tunawadai zaidi ya robo finali ili sasa tuhakikishe kwamba ili kile ambacho wamekifanya kwa miaka yote, ile experience yao inakuja inalipa.
Ya robo finali.
Na bahati nzuri au bahati mbaya, Simba amepangwa na Al Masry ambao kwenye rekodi wana kumbukumbu mbaya nao kwa sababu Walicheza katika michuano ya kombe la hili shirikisho mwezi Machi 2018. Mechi first leg hapa nyumbani wanatoka sare ya bao 2-2. Wachezaji kama kina Emmanuel Okwi, kina John Raphael Bocco, yes, kina Asante Kwasi, kikosi ambacho kilikuwa na mastaa wakati ile Simba kwa Tanzania tunasema Simba ipo kwenye ubora mkubwa sana, kina Francis Kahata, Nyambura walikuwepo kwenye kikosi wakati huo.
Na John Bocco, kina Asante Kwasi.
Sasa first leg wanatoka hapa nyumbani 2-2, second leg wanakwenda Misri wanatoka sare ya 0-0. Al Masry anakwenda kwa faida ya magoli ya ugenini, jambo ambalo actually lilikuwa ni jambo la kuvutia na jambo zuri.
Ya ugenini.
Kila mtu pengine hakutarajia kuweza kufanyaje, kuweza kuona ushindani ambao Simba waliweza kutoa ugenini. Unajua watu walikuwa wanaamini kama hapa imetoka sare ya 2-2, basi kule Simba anaweza akachapika magoli mengi sana kwa sababu anakwenda kucheza ugenini.
Ugenini.
Lakini of course hali ilikuwa nzuri na ilikuwa ni wakati ambao pengine unaweza kushuhudia Simba ilijaribu kujitutumua, lakini this time around tunaishuhudia Simba ambayo inajengwa, ina mwalimu mwenye experience kubwa kwenye mpira huu wa Afrika. Bahati nzuri ni Mwafrika pia. Kwa hiyo ukiangalia Fadlu Davids ambaye amefanya kazi Orlando pale Afrika Kusini, amekwenda amefanya kazi Raja Casablanca, Raja ambayo wakati walipopotea kwenye international level walikuja kufuma timu yao upya ili warejee, alikuwepo kwenye ile project ambayo Raja alikuwa anaitengeneza. Baada ya hapo Simba wakaenda faa wakamuona, na tumeona toka amekuja kwenye timu amekuwa na impact kubwa.
Kuna changes.
Ameibadilisha timu ambayo ilikuwa inaruhusu magoli mengi msimu uliopita, lakini msimu huu ameifanya timu ambayo hairuhusu magoli mengi. Nikukumbushe, kwenye msimu uliopita Simba kwenye michuano ya kimataifa, utakumbuka mechi kwa mfano mashindano ya African Football League, mechi na Al Ahly hapo nyumbani wanatoka sare ya bao 2-2. Wanakwenda Misri, Simba wanaongoza bao 1 mpaka dakika ya 70, lakini walikuwa hawana timu ambayo inaweza kuhold au kuvumilia kile ambacho wakaweza kukifanya, wakajikuta wanapoteza dakika za jioni kabisa baada ya Al Ahly kusawazisha.
Kujidefense.
Lakini kwa sasa timu imetengenezwa, tumeona inajitahidi kila mechi inayocheza ni kufanya namna ambayo hawataweza kuruhusu magoli. Na uzuri zaidi kwa awamu hii faida ipo kwao, wanakwenda kuanza ugenini. Al Masry kwa sasa sio timu ambayo inaweza kumsumbua Simba. Hii iwe clear kabisa. Sio timu ambayo inaweza kumsumbua Simba. Simba akikaa imara anaweza kwenda kufuzu hatua ya nini ya nusu fainali.
Nusu final.
Ila kilichosalia sasa, unajua wakati mwingine unaweza ukapangiwa mpinzani mwepesi kama ilivyo kwa Stellenbosch na Zamalek. Automatic unasema Zamalek amekwenda hatua inayofuata, lakini mpira unakuwa na heshima yake, unakuwa na adabu yake pia.
Ana.
Wakati mwingine ukienda kwenye mpira wa miguu kama hujaweka heshima, hujaweka adabu, pia mpira unakufundisha namna gani unapaswa kuheshimu. Kwa wanaanza ugenini Simba mbele ya Al Masry, wanakuja kumaliza hapa nyumbani. Kwa namna ambavyo Fadlu Davids amecheza michuano kwenye hatua ya makundi, ugenini alikuwa na hali nzuri sana. Utakumbuka sare ile ambayo alipata ugenini mbele ya Bravo. Utakumbuka kipigo ambacho alimpiga Sfaxien kule ugenini. Utakumbuka namna ambavyo alipoteza 2-1 mbele ya Constantine kwa mazabe sana.
Constantine.
Hata Constantine wenyewe hawakuamini kama aliondoka na ule ushindi. Kwa ile hali ilitudhihirishia kwamba kuna kazi kubwa Fadlu alifanya hasa hasa kwenye kuwasoma wapinzani katika mechi za ugenini.
Ugenini.
Lakini rejea kwenye mchezo wa kwenda hatua ya makundi, mchezo ambao ulichezwa kati ya Simba na Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Watu wanasema ndio ulikuwa ni mchezo wenye hadhi pengine ya kuwa robo finali kwa namna ambavyo ulikuwa na ushindani.
Sahihi.
Ile pressure ambayo ilikuwa pale Tripoli pale Libya waliweza kuihold vizuri sana Simba. Wakaenda kuna mentality kwamba we need to play this kwa sababu tupo ugenini, wakaenda wakaweza kuwin pressure, wakacheza vizuri nyumbani, wakaja wakapata ushindi, wakaenda katika hatua ya makundi. Kwa kwangu mimi sina doubt kwa namna ambavyo Al Masry kwenye michezo yao ya mwisho ya ligi wamepoteza michezo miwili wakipata sare katika mchezo mmoja. Hana performance nzuri ndani ya ligi kwa maana ya ligi kuu nchini Misri. Simba kwenye ligi yetu at least amekuwa na performance nzuri ambayo at least inakupa mwanga kuona kwamba kuna namna ambavyo timu inaelekea. Na kwa sasa Fadlu ameipata first 11 yake. Yaani kuna wachezaji panga pangua kwenye timu lazima wakute wakianza.
Lazima wakute kwenye first 11.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakupa tafsiri kwamba mwalimu anajua silaha zake za vita hasa anapokwenda kwenye mechi of course.
Katika mechi za kimataifa.
Kwa mimi nadhani ni mpinzani ambaye Simba akijipanga vizuri basi anaweza kumudu.
Sawa. Lakini pia tumeona endapo Simba atapita katika hii hatua atakutana na Zamalek ya nchini Egypt kule kule au Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini.
Yeah. Yeah.
Unaiona labda Simba ikipenya katika hatua ya fainali au ni mapema sana?
Of course kwa Simba kama wanataka kufika hatua ya fainali hakuna namna. Wakati mwingine ili ufike sehemu fulani lazima upite njia yenye wanasema hata dhahabu pia upitie kwenye mateso ya kung'arishwa ya nini, lakini mwisho wa siku inatoka ikiwa nzuri. Simba kucheza na Zamalek ndio kipimo sahihi cha wao kucheza hatua ya fainali. Yaani wakitaka kuifika fainali lazima hapa katikati wacheze na Zamalek. Kwa automatic hawawezi kukwepa. Kwa nadhani ni wakati tu wa mentality. Zamalek na Simba kwangu mimi, unajua watu wanaweza wakawasinielewa vibaya. Kwangu mimi kwenye mpira wa bara Afrika kwa sasa, Zamalek na Simba wanaweza kucompete. Yaani wanaweza kushindana. Kinachobakia pale ni tactics tu kwamba kila mwalimu akichanga vizuri karata zake ndio unaweza, kila mtu anaweza kupata ushindi.
Ndio ameibuka na ushindi.
Of course ni timu ambazo kwangu mimi zinaweza kushindana. Simba kwenye michuano ya kimataifa ameshashindana baadhi ya timu. Yes. Ameshashindana, unakumbuka Al Ahly wenyewe kuna wakati walipitia wakati mgumu sana mbele ya Simba kupata matokeo, lakini timu ambayo pia wao wanakumbuka, wana kumbukumbu nzuri na Simba hasa hasa wanapokuja katika level hizi za michuano ya kimataifa.
Al Ahly.
Na wanaweza kusema kuna mentality kubwa sana ya wachezaji wa Simba pale wanapoenda kucheza michuano ya kimataifa. Umeona msimu jana, si licha ya Simba kutokufanya vizuri kwenye ligi wameweza nafasi ya tatu, lakini waliweza at least kuonyesha ule upinzani ambao watu waliutamani kuona kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kuchallenge.
Kwa kwangu mimi naamini hata akikutana na Zamalek ni timu ambayo anaweza kushindana nayo. Yeah.
Sawa, basi tukisalia hapo hapo katika michuano ya kimataifa, tuachane sasa na shirikisho, tuelekee katika draw ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeona pia draw imechezeshwa, lakini pia kubwa zaidi tuwagusie Al Hilal ambao walitakiwa wacheze ligi yetu, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao wakaenda zao Mauritania.
Wakaenda Mauritania.
Tumeona katika kundi lao wamepangiwa Al Ahly ambao mara zote huwa wanakutana na Simba, lakini pia tunafahamu kwamba Al Hilal pia ni miongoni mwa timu sasa hivi ambazo ni bora sana. Tumeona kuna kauli ambayo imetoka katika uongozi wa Al Hilal kwamba hamna mchezaji au kocha yote kufanya interview na vyombo vya habari mara baada ya draw kutangazwa. Nikajiuliza sana kwamba hii ni nini ambacho kimepelekea hichi kutokea.
Of course, unajua wenzetu wana nidhamu kubwa sana, wanafahamu nini madhara ya vyombo vya habari. Wenzetu wana nidhamu kubwa sana ya taarifa. Unajua nidhamu ya taarifa sio kila mtu anayo, wachache sana hii nidhamu ya namna ambavyo nani anapaswa kutoa taarifa imekuwa ni fupi sana. Kwa mfano, ukienda barani Ulaya, kila timu ina mchezaji mmoja tu ambaye ndo anakuwa ana represent. Ana represent wenzake kwenye issue za media.
Kuongea.
Hata kwenye press pia huwa anakuwa yeye anakwenda. Ukiachana zile media za timu kwamba wale si ndio wenye timu, yoyote anaweza akazungumza. Lakini inapotokea kwamba media ya nje, basi lazima awe mchezaji mmoja ambaye ndo atakuwa kioo cha wenzake. Ile ni kulinda baadhi ya taarifa ambazo zipo ndani ya club. Unajua kuna vile ambavyo mimi unaweza kuzungumza na mimi nikakupa taarifa hii, lakini taarifa hiyo ukizungumza na mtu mwingine anaweza akakupa zaidi au akakupa kidogo.
Siri ya timu.
Kwa ile hali pia huwa inaleta sintofahamu. Unajua Al Hilal wanajaribu kutafuta utulivu kwa sasa. Wanafahamu wanakwenda kucheza na Giant Club kwenye bara letu la Afrika. Ni watu ambao wana ni ndo tunasema klabu yenye makombe mengi ya klabu bingwa barani Afrika.
Wanaita klabu ya karne.
Yes. Kwa ni klabu ambayo ina historia kubwa sana kwenye mpira wetu barani Afrika. Kwa hiyo pia wanafahamu competition ya ligi kwa maana kwenye mchezo huo competition ni kubwa sana, na ukizingatia hizi timu mara kadhaa zimeshawahi kukutana. Nakumbuka msimu jana walicheza katika hatua ya makundi. Yes.
Kwa unajuana vizuri.
Ya wanajuana vizuri. Na bahati mbaya Al Hilal alipigwa nje ndani. Umeona kitu kama hicho. Na mchezo wa mwisho ulihitaji either Al Hilal ashinde ili aende kwenye hatua ya robo finali au Al Ahly ashinde akwende katika hatua ya robo finali.
Robo finali.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao walikwenda wakacompete, lakini Al Ahly kwa ukubwa wao wakaenda wakashinda. So hii ni kwangu mimi sio kitu, sio mara ya kwanza, na Al Hilal sio wa kwanza. Utakumbuka wakati wanakwenda kwenye mchezo wa Kwa maana ya CAF Super Cup, wachezaji pia wa Al Ahly walizuiliwa pia kufanya mahojiano na chombo chochote cha habari ile kurudisha.
Mm.
Na sio hivyo tu, walienda mbali wakazuia kutumia social media accounts kwa muda fulani mpaka mechi itapofanyika, mpaka baada ya hapo sasa wataruhusiwa kutumia social media accounts zao.
Mm.
Kwa ile inakuwa ni kwa ajili ya kulinda hali ya utulivu ndani ya nini, ndani ya timu.
Mm. Mm. Ya timu.
So kwangu mimi naamini ni maamuzi ambayo Al Hilal wamefanya na kimsingi hapo kwa ajili ya kujenga na kuhakikisha kwamba wanaandaa mentality za wachezaji kuelekea katika mchezo husika.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tumalizie katika uga kimataifa ambapo kuna taarifa kuhusiana na nyota wa klabu ya Barcelona Lamine Yamal. Kuna interview kafanyiwa pale na miongoni mwa vyombo vya habari kutokea kule nchini Hispania kwamba yeye anatamani kwamba angezaliwa upya, alikuwa anatamani kuwa kama Neymar Jr, lakini jiji ambalo anatamani kuishi ni Real Madrid. Hii kauli kama ina uchokozi sana.
Kwa maana jiji la Madrid.
Ni Madrid ya mimi.
Okay.
Mm.
Sawa. Wewe umetaja Real Madrid nikashtuka.
Mm.
Nataka uhamishe kijana watu mie kabisa Santiago Bernabeu.
Kwenda kutoka kwa Wasingo.
Sawa, unajua Neymar alikuwa ni kioo kwa vijana wengi sana kwenye mpira wa miguu.
Mm.
Unajua ukiondoa Lionel Messi, ukiondoa Cristiano Ronaldo ambao walikuwa ni role models wa vijana wengi kwenye mpira duniani, Neymar pia alikuwa na kadunia kake alijitengea.
Mm. Mm.
Alikuwa na burudani ya soka ambayo kila kijana alitamani pia kuweza kuwa nayo.
Kuwa kama yeye.
Na bahati mbaya sana leo Lamine akisema kwamba alitamani kuwa kama Neymar, huwezi kumlaumu, bado bwana mdogo, hajamuona Ronaldinho Gaucho wakati anacheza, hajamuona Ronaldo de Lima wakati anacheza, hajamuona Kaka wakati anacheza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kwa wao kuweza kufanyeje, kuweza yani ni rahisi kwake yeye kumuona Neymar kama ni mchezaji ambaye anaweza kumtamani kumuona na vile ambavyo ameweza kucheza katika nyakati zake.
Mm. Kama kioo.
Neymar nilikwambia siku moja nishakushare hii nikasema Neymar watu wanamuunderrate sana wanapomzungumza.
Mm.
Lakini Neymar ndio mchezaji ambaye anapaswa kupewa heshima. Yaani ukienda, yani unasema yule tunasema mchezaji bora kinda wa muda wote. Kwenye rekodi ambazo aliziweka kwenye umri wake wa miaka 17 18, hakuna kinda ambaye alifanikiwa kuja kuvunja hizo rekodi.
Mm.
Katika umri wa miaka 18 Neymar alifanikiwa kucompete mbele ya Lionel Messi na Ronaldinho kushinda tuzo ya mchezaji bora wa bara la Amerika.
Mm.
Ni tuzo ambayo kwa namna ambavyo Neymar kwa umri wake aliweza kushindana na hao majanti, na ni msimu ambao Messi ametoka kushinda tuzo ya Ballon d'Or, lakini yeye alidiriki kwenda kucompete na akaweza kutwaa.
Mm. Ballon d'Or. Mm.
Lakini akiwa bwana mdogo sana Neymar aliweza kushinda tuzo ya Puskas, tuzo ambayo hutolewa kwa wachezaji wenye mchango mkubwa.
Mm.
Sijui unaona vitu kama hivyo. Kwa nadhani ni kitu ambacho kwake yeye kuzungumza huwezi kumzuia, ni mapenzi ya mtu binafsi.
Mm.
Lakini ukiangalia Lamine kusema kwamba angetamani kuishi katika jiji la Madrid.
Mm.
Unajua Madrid wapo wachezaji wengi sana wamekulia katika jiji la Madrid. Unaweza ukamwangalia alivyo Achraf Hakimi amekulia pale jiji la Madrid.
Mm. Mm.
Wapo wengi kina Arda Güler hawa wengi sana hasa hasa wachezaji hao wenye asili ya bara la Afrika wengi sana wamekulia Madrid. Unajua kwa sera za Madrid na Barcelona ni tofauti kidogo kwenye yeah, of course.
Mm. Kule hawana mambo ya ubaguzi baguzi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine hata marafiki zake ambao wana asili ya Afrika wengi walikulia Madrid. Kwa kwangu mimi siwezi kuona ni kauli ambayo inaweza kuleta utata. Kwani wewe ukisema ulitamani ukulie Tabora mkoa fulani kuna utata wote.
Mm, hamna utata.
Kwa ni mtu anapo express ile feeling yake na anajua wapi angejisikia amani zaidi.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuaminia sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kupata habari zote za kimichezo kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Matumaini yangu umeshiba mengi, umepata vingi, lakini pia umejifunza vingi zaidi, umechukua nondo nyingi, madini mengi kutokea hapa katika channel yako pendwa kabisa ya FGA TV. Nikumbushe kwamba tu kwamba sio recap tu, tuna vipindi vingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe kukutoa sehemu moja hadi sehemu nyingine. Utakutana na school quiz humo, lakini pia utakutana na news. Kama mpendi ni mtu ambaye unapenda penda sana habari, utakutana na news, utakutana na Top Star huko na The Half the Miller na vipindi vingi ambavyo unavipata kupitia hapa FGA TV. Mimi naitwa Victor Lusega, niko na ndugu yangu Kipo Benedict ambaye yeye amekupa uchambuzi wa haya yote ambayo tumejadili katika siku ya hii leo. Nikutakie siku iliyo njema na wakati ulio mwema. Bye bye.